Tunajifunza kwa habari ya binti Malkia. Jana mama alielezea vizuri sana. Hata mimi nilipopewa hiki kichwa cha habari cha binti Malkia, ukweli kuna namna nilijiuliza siku ya kwanza, nilikuwa na maswali mengi kwa habari ya ili neno. Alisema ni mtoto wa mfalme, amezaliwa kutokana na neno la Mungu. Haleluya. Huyu binti ni mtoto wa kifalme, amezaliwa kupitia neno la Mungu. Nikamfurahia Roho Mtakatifu, nikasema okay, huyu binti Malkia lazima amjue sana Mungu. Kwa sababu kama nimezaliwa na baba yangu ambaye yeye ni neno, Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Kwa hiyo usamani wangu mimi binti Malkia uko ndani ya neno la Mungu. Fahari yangu iko ndani ya neno la Mungu. Neno la Mungu ndio sauti yenye majibu ndani yako binti. Haleluya. Neno la Mungu ndio sauti yenye majibu, ndio linalokuongoza binti katika ubinti wako. Hakuna kitu kingine chochote kinachoweza kukuongoza nje ya neno la Mungu. Leo hii unajivunia ni binti ambaye umeokoka, na alizungumzia kwa habari ya wokovu. Nagusia tu kidogo. Alisema kwamba binti lazima uwe umeokoka. Mpe Yesu maisha yako. Kwa yote ambayo tumeyazungumza, amezungumza Pastor Sara, amezungumza Pastor Eden, yote yale hayana nguvu kama hujampa Yesu maisha yako binti. Kwa hiyo lazima wewe binti ujue kwamba maisha yako yako ndani ya wokovu, ndani ya Kristo Yesu. Na leo na mwendelezo wangu wa jana pale ambapo nimeishia, tunaendelea. Andika kitabu cha Esther 12:13 hadi 13. Esther 3, sorry, Esther 3. Yule msomaji wetu naamini yupo Lisa, Mungu akubariki sana. Esther 3:12 hadi 13. Nataka tumsome huyu Esther. Najua tumemsikia Esther, yeye alichaguliwa tu katika mabinti mabikira. Lakini ukiangalia huyu binti mfalme wa uzao wa mfalme, huyu binti Malkia, tunaona anapatikana ndani ya kumjua Kristo, ndani ya wokovu. Kwa wakati namsoma Esther, kabla hajasoma, kuna kitu nilikigundua. Pamoja na huyu binti alichaguliwa, moyo wa mfalme ulipendezwa naye. Na mimi nikamchukua Esther kwa namna ya binti ambaye alikuwa Mungu amemwandaa kuingia katika ndoa. Na nikasema jana nitakujenga sana kwa habari ya wewe binti. Na jana nilijenga msingi mzuri sana, jinsi gani utapata maandalizi yako ya wewe binti kuingia katika ndoa. Haleluya mabinti. Ukisoma hiyo Esther 3 mstari wa 12 hadi 13, karibu Lisa.
Basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Hamani alivyoagiza vyote kwa maakida wa mfalme na maliwali waliokuwa juu ya kila jimbo na wakuu wa kila taifa, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake. Zikaandikwa kwa jinsi la mfalme Ahasuero na kutiwa muhuri kwa pete yake. Barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuwaangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwafisha, vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia. Siku moja, yani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, ya kuyachukua mali yao kuwa nyara.
Haleluya. Nataka nikuambie binti, kwa nini tumelisoma hili andiko?
Kwamba unapoingia katika ndoa liko kusudi la Mungu. Haleluya. Mungu anapokuandaa wewe binti, unaweza ukawa labda una mchumba, labda huna, bado majira yako, nataka ujifunze hiki kitu. Kwamba Mungu anapokuandaa kuingia katika ndoa, anakuingiza kwa kusudi lake. Tunaona hapo Esther, barua iliandikwa kwa mikono ya Watarshishi, watu wakubwa, barua iliandikwa. Na hii barua ilipelekwa maeneo mbalimbali, Wayahudi wanataka kuangamizwa. Na kumbuka barua inapelekwa, Esther ndio ameingia kama malkia. Ukiendelea kusoma hapo, ndio ameingia kama malkia, amechaguliwa. Labda naweza nikasema wewe labda ndio umeingia kwenye ndoa. Barua inakuja, taifa lako linataka kuangamizwa, watu wa nyumbani mwako wanataka kuangamizwa, wokovu hamna katika malango ya watu wa nyumbani mwako. Wewe kama binti malkia, lijue kusudi la Mungu ndani ya ndoa. Hatuingii katika ndoa kama fashion. Hatuingii katika ndoa kama tu kwa sababu fulani ameolewa, au kwa sababu umri umeenda, nimechelewa kuolewa, au watu wanasema ukichelewa kuolewa utachelewa kuzaa, au unaweza usizae. Nataka nikwambie binti Malkia, mtazamo wa Mungu kwa habari ya ndoa ni kitu chema. Ndoa ni kitu kizuri. Ndoa ni sehemu ambayo unatakiwa kulikamilisha kusudi lililo ndani ya yule mwanaume ambaye Mungu anakupa na lililo ndani ya maisha yako. Kwa hiyo lazima ujue wewe binti ambaye Mungu anakuandaa leo hii, sijui labda mwakani, labda mwaka unaokuja, labda miaka mingine ya nyuma, lazima ujue kwamba nilifundishwa, Roho wa Mungu alinifundisha kwamba ndoa ni kusudi lake, ndoa ni mpango wake, na ninapoingia kwenye ndoa naingia kwa kusudi, kwa sababu Esther aliingizwa kwa kusudi. Hakujiingiza mwenyewe au kuingia kwa bahati mbaya. Lilikuwemo kusudi la Mungu ndani ya Esther. Na ndivyo ninavyokuambia, unapoingia ndani ya ndoa liko kusudi la Mungu. Liko jukumu ambalo Mungu anakupa. Hatuingii tu kwenye ndoa labda tukale bata mule tukaenjoy. La, hayo ni maisha ambayo yapo. Nisikutie hofu, yapo. Utaenjoy sana binti. Sawa? Ni maisha ambayo yapo. Kula bata kwenye ndoa, hizo la zipo, utaenda, utafurahi. Lakini liko jukumu zaidi ya hilo ambalo tunaliingia. Ukijua jukumu ambalo Mungu anakupa kwenye hiyo ndoa, utakaa kimkakati binti Malkia. Unapoingia kwenye ndoa utaingia kimkakati. Utaingia na mtazamo mzuri. Utajua kwamba Mungu amenipa huyu mwanaume kwa makusudi wala si kwa bahati mbaya. Liko kusudi. Leo hii tunamfurahia Pastor Albert, tunamfurahia Apostle Onesmo, lakini kwa sababu ya wanawake ambao walilijua kusudi la Mungu ndani ya ndoa ambayo wameingia. Haleluya mabinti. Unapolijua kusudi la Mungu ndani ya ndoa, hautaingia kimchezo mchezo. Hautaingia kikawaida kawaida. Jana nilisema kwamba lazima uwe na mkakati, kwamba una muda wako wa kuomba, una muda wako wa kuzama vilindini na Roho Mtakatifu, una muda wako wa kusemezana na Bwana kwamba Bwana, nimeingia katika hii ndoa. Mimi nasema Esther alikuwa anamsikiliza Mordekai kila anachomwambia. Lakini leo hii wewe yuko Apostle Lilian Ndegi mahali hapa. Ndio Mungu amekupa neema umsikilize. Na sisi ambao Mungu ametupa neema, haleluya, kwamba mtusikilize, kwamba tuliingiaje hapo. Leo hii akisimama hapa Pastor Albert mafunuo anatoka. Akisimama Pastor Yohana unaona neema za kimungu. Akisimama Pastor Jimmy unaona neema za kimungu. Akisimama mchungaji unaona neema, kwa sababu yuko mwanamke ambaye alijua kusudi la kuingia katika ile ndoa. Wanafunzi wa Yesu walipokuwa katika lile boti, Akati boti limekamatwa na wimbi zito, walikuwa wakipiga kelele. Walisahau kwamba wako na Kristo Yesu, yeye mwenye majibu yote, mwenye nguvu zote, mwenye mamlaka yote, ambaye anaweza akatuliza mawimbi ya bahari. Na kukawa na swali kuu. Lazima ifike hatua binti ujue uliyembeba ndani kwamba yeye ndio anaweza akakufundisha kwa habari ya ndoa kabla hujaingia ndani ya ndoa. Roho Mtakatifu anaweza kukuandaa kuanzia sasa. Haleluya. Sio hadi uingie ndani ya ndoa. Malkia anaandaliwa mapema kwa sababu ya neno la Kristo ndani yake. Anazijua sheria za Bwana, zimekuwa taa ya miguu yake zikimuongoza kama binti Malkia. Kila anachofundishwa kilichochema anakidaka na kukiishi. Haleluya. Haachi neno lipotee. Maonyo yote anayopewa anayadaka, yanakuwa maisha yake, anatembea nayo, anakutana na majibu. Kwa nataka nikuambie binti ulio mahali hapa, Roho Mtakatifu ana neema nyingi, anaweza kufanya mambo mengi sana, ila wewe hujamwambia. Anasema hata sasa hamjaomba, ombeni neno lolote kwa jina langu mtapewa. Hata sasa hujamwambia Mungu kwamba Bwana, ndani yangu ninajiona haya ni majira, niandae kwa habari ya ndoa. Najua ndoa ina majira yake, wala haifosiwi, lakini ni vizuri pia kumuomba Roho Mtakatifu akuandae kwa habari ya hiyo ndoa ambayo atakuingiza. Usiseme mimi ni mdogo, lakini hatuko tayari kuangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Haleluya. Hatutakubali. Ukimwona Vashti alishindwa kwa sababu ya kukosa tu ile maarifa, kiburi kikainuka ndani yake. Haleluya. Hebu andika Zaburi 45:2. Zaburi 45:2. Kuna kitu nataka hapo nikifunue kwako wewe kama binti. Zaburi 45:2, soma Lisa.
Wewe u mzuri sana kuliko wanadamu, neema imemiminiwa midomoni mwako, kwa hiyo Mungu amekubariki hata milele.
Haleluya. Nataka ujione kwamba wewe ni mzuri. Hilo ni neno la Mungu limesema kwamba wewe ni mzuri sana kuliko wanadamu. Neema imemiminwa midomoni mwako. Kwa hiyo Mungu amekubariki hata milele. Kwa nini nimelisema hili neno? Kwamba binti, tambua kwamba wewe ni mzuri. Neema zimemiminwa ndani yako. Kwa hiyo kama neema zimemiminwa ndani yako, majira ya ndoa ni majira sahihi, na wakati wa ndoa kukujilia ni wakati sahihi. Kwa hiyo unapokaa lazima ujijue kwamba wewe ni mzuri, neema zimemiminwa ndani yako. Kisiwepo kitu cha kukufanya kwamba ukajiona mbona mimi kama ni mbaya. Hapana. Binti Malkia, neema zimemiminwa, ni neno la Mungu linasema. Kwa hizo neema, utajiri, fedha, uzuri, elimu, ujasiri, imani, raha, vicheko, vyote vimemiminwa ndani yako kwa sababu ya ule uzuri ambao uko ndani yako. Kwa kama wewe ni mzuri, utambue uzuri wako. Kisiwepo kitu chochote cha kuharibu uzuri wako. Asiwepo mtu yoyote wa kukudanganya, kukushawishi ili akuharibie uzuri wako.
Kwa nini ninasema hivyo? Mabinti wengi sana wamejikuta sasa hivi, sio kwamba ninaongea vibaya, wanaingia kwenye ndoa, binti ameshazalishwa, anaingia kwenye ndoa na mtoto wake, yamkini labda baba mwingine. Nataka nikwambie binti, kweli neema ipo, kweli Apostoli anakupokea, kweli wachungaji wote tutakupokea, tutakutia moyo, tutasonga mbele na wewe. Lakini nataka nikwambie, neno la Mungu limekuambia wewe ni mzuri na neema zipo ndani yako. Uzuri wako sio kwamba wewe ndio ujirahisishe katika kila jambo ili uingie kwenye ndoa na mtoto, au useme umri umeenda, mimi naona nachelewa, acha tu nijizalie mtoto wangu maisha yaendelee. Nataka nikuambie neno linasema wewe ni mzuri na neema zipo ndani yako. Neema ya kuweza, neema ya kujitunza ipo ndani yako kwa sababu ya ule uzuri wa zile neema ambazo Mungu ameziachilia ndani yako. Haleluya. Unaweza kujitunza. Unaweza kuzaa kama ya ndoa, wala isiwe fahari kwako. Na mimi nataka nikuambie, hata ukiingia na miaka 40 bado utazaa, kwa sababu tunaingia kwenye ndoa kwa neema. Haleluya. Kwa neema na kwa majira ya Bwana. Sio kama unaweza ukaenda ukajitolea mahali wewe ukasema kwamba haya sasa nioe. Hapana. Majira ya Bwana yakifika, kila kitu kinakuwa chepesi. Hautaingia gharama yoyote. Imefika hatua unakuta mabinti wengine, mtu anajitolea mahali. Anajitolea mahali. Iko ni kitu ambacho cha hatari wewe kama binti ukikifanya kitakugharimu. Naongea kitu ambacho nimekutana nacho, nimekishuhudia. Binti, hutakiwi kujilipia mahali. Yangoje majira ya Bwana. Wewe ni mzuri sana, neema zimemiminwa ndani yako. Yangoje majira ya Bwana, yanalaa, yanalaza. Nani angejua kama leo hii unaweza kuingia kwenye ndoa yenye utukufu? Ni Bwana pekee ndio anaweza akajua. Lakini pale ambapo utakuwa umeuheshimu ubinti wako. Kwa nataka binti ujue kwamba wewe ni mzuri, usijilipie mahali, usijirahisishe. Subiri ugharamiwe, ili unapoingia kwenye ndoa mwanaume aone uthamani wako, mfalme uone uzuri wako wewe kama malkia. Usikubali kuutoa mwili wako. Hiki ni kitu ambacho tunakirudia, tunakirudia, lakini mimi najua ndio changamoto ambayo mabinti zetu wengi wanaipitia. Ingawa inaweza kuwa sio wewe wa Living Water, lakini wa huko duniani wanapitia hizo changamoto. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Isiwe nyepesi sana kujirahisisha, kwa sababu itakuzuia wewe kulifikia lile kusudi la kuiona raha ya ndoa, kwa sababu una gharama ambayo unaingia sasa hivi kujigharamia mwenyewe, kujitolea mahali. Hiyo gharama utakuja kuilipa ndani ya ndoa. Nakwambia utakuja kununua mboga, ingawa sio dhambi, kuna wakati mnasaidiana. Ile unaweza ukajikuta unakaa mahala pa mwanaume, utalipa kodi, si ulijilipia mahali? Jamani, utalipa kodi, utajinunulia mavazi yote, utajitoa outing, kwa sababu huyo mwanaume hata aona uthamani wako. Si wewe ndio ulimtolea mali.
Kwa hiyo binti, wewe ni mzuri sana. Ngoja majira ya Bwana, ungoje wakati wa Bwana. Ni wakati sahihi sana. Mahali utatolewa, tutasherehekea, uchumba utatangazwa, tutakutunza mashuka, maduveti na vitenge. Tutacheza hapa mbele kwa sababu umempa Bwana heshima. Haleluya. Umempa Bwana heshima zote. Na mtumishi wa Mungu Apostle Lilian anayeugua kwa ajili yetu mabinti atajisikia fahari, ataachilia baraka zote. Ili jambo linalaza sana likifanyika kwa hiyo namna. Kwa hiyo mwambie mwenzio usilipie mahari. Mbona unaogopa? Mwambie asijilipie mahari. Kwa hiyo andika kwamba mimi ni mzuri. Andika hayo maneno ili utayakiri wewe mwenyewe kwamba mimi ni mzuri, neema imemiminwa ndani yangu, neema imemiminwa kwenye midomo yangu, na nimebarikiwa milele. Mimi ni mzuri, neema imemiminwa ndani yangu, hekima imeachiliwa ndani ya kinywa changu, na nimebarikiwa milele. Kwa hiyo binti, lazima ujue kwamba wewe unatembea katika baraka za kimungu. Na hizi baraka, nataka nikuambie, yuko binti mmoja ambaye naye nilimsoma. Huyu binti anaitwa Ruth. Akati namsoma Ruth, nilijisikia tu ndani yangu naye nimpitie. Kuna kitu pia nilijifunza hata kwa habari ya ndoa. Huyu binti walikuwa na mwenzake, alikuwa Ruth na nani? Oprah, jina zuri. Oprah. Huyu binti Ruth walifiwa mabinti na Oprah, walifiwa na waume zao. Wakakubali kuambatana na mmoja Ruth. Ruth akaambatana na Naomi ambaye ni mkwewe. Thank you Pastor Edina. Kwa Ruth akaambatana na mkwewe Naomi. Lakini huyu Oprah mwenye jina zuri naye jina lina kama la kutrend hivi mjini. Huyu yeye akaona isiwe shari, hata mimi nikajilie bata mwenyewe na maisha yangu. Lakini huyu aliniona kusudi la Mungu ndani yake, ndani ya ile ndoa ambayo ilimuacha. Lakini akaona huyu mama huyu ana majibu yangu, acha nimkimbilie, acha niambatane naye, nitamsikiliza. Lakini bado naliona kusudi la Mungu baada ya huyu binti kuingia kwenye mikono ya huyu mwanamke Naomi. Unaona anaingia kwenye ndoa. Na alisema naenda kufanya kazi. Kuna mara nilijifunza kwa habari ya binti kufanya kazi, kwamba huyu binti alienda kufanya kazi Ruth mahala. Alikuwa akiokota miganda, miganda akapata kibali chake huko, Bwana akamuonekania. Kwa hiyo binti, fanya kazi. Kuna kitu nilikipata hapo. Fanya kazi. Hujui kwenye kazi utakutana na muujiza gani. Ukikaa nyumbani ukijifungia hata karanga unashindwa kuuza, utakutana na nani binti? Nani atauona uzuri wako? Wewe mwenyewe peke yako. Ujue mimi nikija, nyinyi ndio mnajua uzuri wangu. Theodora, wewe unajijua uzuri wako? Yaani tunapoonana hivi, mimi ndio naona uzuri wa Pastor Edina, Pastor Sala, Pastor Mary, nikimwona mamangu Apostle Lilian, yani ndio naona uzuri wake, lakini wewe mwenyewe unajiangalia kwenye kioo dakika chache tu na kupotea. Baada hapo unausahau, unajua tu nimevaa smart, labda bra ionekani, bra inaonekana. Bra ionekani, nilikuwa hiki kimekaa vizuri, unaondoka kwa uzuri wako wewe binti. Na ukija hapa unalinga kabisa kwa madaa, unauona uzuri wako kwamba umependeza. Haleluya. Na sisi tukikuona tunakuambia umependeza. Umependeza. Sasa huyu binti yeye aliliona kusudi la kuingia kwenye ndoa, akaona bado kuna kitu sijakikamilisha kwenye hii familia. Bado. Nitaambatana na huyu mwanamke. Bwana anaenda anamtoa mahala pale, anakutana na Boaz. Nikasoma pale, nikaona huyu mwanamke Uzao wake ulikuwa ni uzao wenye nguvu. Naona humo walitoka watumishi wa Mungu, wakina Pelesi, wakina nani sijui. Yaani nikasema wow, sasa hawa tungewasoma wapi? Huyu angeachana na huyu mama. Kwa hiyo unaweza ukaona kama binti unapoingia kwenye ndoa liko kusudi la Mungu. Uingii tu mule ili mradi. Leo Apostle Lilian tusingemuona hapa, Apostle Ndegi tusingemuona vile, lakini kwa sababu ya lile kusudi mwanamke aliyoliona akakamia, Mungu akamtoa kwenye kazi, akaatamia neema iliyo ndani ya mume wake, akashikilia, akamwambia Bwana nitakuona ndani ya Onesmo. Akatoka kwenye kazi akamwambia Bwana, mwanaume huyu lile kusudi litakamilika ndani yake. Leo hii tunamuona Apostle Ndegi akija hapa, sio wa kawaida, sio wa kawaida. Sijui wewe unamuonaje? Sijui wewe unaangalia vile vichekesho vyake, namna ambao Mungu amempa. Hiyo anayo naye Pastor Edina anayo. Jana nikamwambia Pastor Sala hapa, Pastor Edina naye ana neema yake. Akisoma hata neno la Biblia anawachekesha. Unaweza ukaona kwamba hiyo neema alio nayo Apostle Onesmo Ndegi ndio neema ambayo Mungu aliiachilia ndani ya Apostle Lilian. Haleluya mabinti. Haleluya mabinti. Haleluya mabinti. Amen. Hiyo ndio neema ambayo Mungu aliiachilia ndani ya mtumishi wa Mungu Apostle Lilian, kwa sababu alijua wajibu wa ndoa yake. Mungu alipomweka pale akajua wajibu na akaajibika. Hakuishia tu kuomba, akaishia naye kufanya ili ule wajibu uweze kukamilika. Binti, unapoingia kwenye ndoa, je, unajua una wajibu gani kwa ule mwanaume? Unajua una wajibu gani? Au tu wa kumvalisha, kumfulia boxer, kumnyoshea nguo peke yake? Nilisema hapa kuna kitu cha ziada, kusudi. Liangalie kusudi ndani ya ndoa, binti Malkia. Kwa kuanzia leo sitasikia kwamba kuna binti ana kilio ndani ya ndoa yake. Kwa sababu gani? Anajua ameingia kwenye ndoa kwa kusudi gani. Hakuna atakayesema mimi naona bora niende kwetu kwanza nikapumzike, kwa sababu analijua kusudi. Hawezi kuchoka, yuko kimkakati. Hata usema naenda kwetu kusalimia kakaa mwenzi, kumbe anakimbia. Hapana, hapana. Mwanamke fulani Abigail, yeye alikomaa pamoja na hali ya mume wake. Mimi nakwambia unapoolewa mwanaume umjui. Yaani wanafurahia siku ile pale mpo mbele mnacheza, mnaingia ukumbini, tunawashangilia, baada hapo mnaondoka fyu. Kwa muda ambao mmekaa kwenye uchumba, na unamjua? Huwezi kumjua. Lakini kwa miaka mtakayokaa ndani, kila siku unazidi kumjua. Unazidi kumjua. Vingine vitakuumiza. Hutakiwi kuondoka kuiacha ndoa. Vingine vitakukatisha tamaa. Unatakiwa useme Bwana, katika hili namna gani ninaweza kusimama nikamuinua huyu mwanaume tena ili aweze kuna yeye kulifikia lile kusudi, kwa sababu najua umeniweka mahali hapa kwa kusudi lako. Sitakimbilia kwa jirani wala shoga, kwa sababu hatakuwa na majibu. Ndio maana jana nikasema mjue sana Mungu. Yeye atakupa maarifa yote. Yeye atakufundisha hekima ambazo zitakusaidia wewe kumsaidia huyo mwanaume katika hiyo ndoa. Utakaa na kuliombea lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Mabinti wengi sana mkishaolewa, ingawa sio wa mahali hapa, wanaume wanapoteza mwelekeo, kanisani hamuonekani. Jamani, sijui hata mnakuaga mnafanya nini. Sijajua watu wakiolewa ni majukumu yanaongezeka au kuna jambo gani jipya. Naomba baada hapa mapumziko mnifuate hata mabinti wawili mniambie jamani, kwamba mama wale ambao mmeingia kwenye ndoa karibuni, kama mpo kule tunajikutaga tunajisahau, tunaona hata kuja kanisani kuna jambo jipya hili. Mimi najua unapoingia kwenye ndoa ndo unatakiwa ukaze sana kumjua Mungu.
Kwa sababu kuna majira utaingia wewe binti, kuna majira ya uzazi, kuna majira ya kulea. Haya maarifa ambayo unayapata wewe leo yatakusaidia kwenye uzao wako, yatakusaidia kuwajenga watoto wako. Leo hii hatuna hata msongo wa mawazo kwenye kulea kwa sababu tulilelewa na Apostle Lilian. Mimi leo hii nalo la kumwambia Sandra, ninalo la kumwambia yoyote ambaye anapita mikononi mwangu, kwa sababu nililelewa na nikakubali kuyapokea yale maadili. Lakini wewe ambaye binti uko mahali hapa, hebu niambie, huu msingi ambao unaupata, una uhakika utakuja kuinua watoto wako? Kwa hiyo binti, usicheze katika haya majira. Hawa mabinti ambao tunawaona ni mfano wa kuigwa, sio kwa habari ya ujane, kwa habari ya ule uzuri. Tunaelewana? Ni kwa habari ya ule uzuri. Tunajifunza ule uzuri. Andika ili neno. Lazima ujue unaenda kuishi kwenye ndoa kwa kile ulichokibeba ndani. Kwa hiyo binti, unapojua kwamba utaingia kwenye ndoa au unaingia kwenye ndoa, lazima ujue unaenda kukiishi kile ulichokibeba ndani. Yaani kile ambacho umekibeba ndani yako ndicho utakiishi kwenye ndoa. Hakikisha kwenye ndoa yako unaenda kukiishi kile ulichokibeba ndani yako. Namba 2, hakikisha maamuzi yako hayatakutesa kwenye ndoa. Maamuzi yako uliyoyafanya hayatakutesa kwenye ndoa ambayo unaingia. Ndio maana nikasema usijilipie mahari. Na pia kama kwenu mna neema, kuna makabila mengine kama sisi kabila letu unataja mahari mwenyewe binti. Tuna hiyo neema. Mahari anataja binti. Lakini kama wewe unajua kabisa kabila lenu alitaji mahali wanataja wazazi, angalia na uchumi wa mwenzio. Kuna mabinti wamejichelewesha kuingia kwenye ndoa, mwanaume bado anatafuta mahali hadi leo. Hadi leo baba watu wanatafuta mahali. Mahali aliyotajiwa ni kubwa. Kwa hiyo jaribu wewe binti, sio kwamba unalazimisha, hapana. Jaribu jamani kuongea na wazazi. Vitu vingine mahali, yani unakuta vitu vingine bibi ameshakufa jamani, mkaja wa bibi unatajwa Pastor Edina. Shangazi ni marehemu lakini mkaja wa shangazi huko pale. Jamani, Mungu anawaona, kaeni na wazazi vizuri. Sawa, ninawafundisha. Amina. Huwezi kuweka mkaja wa shangazi, shangazi hayupo duniani. Sio kweli. Kwa hiyo tuangalie vile vitu ambavyo unajua kabisa hiki kitu hakimpi ugumu mwenzangu, kwa sababu uchumi na kipato tunatofautiana. Haleluya. Kwa hiyo hakikisha pia maamuzi yako unayoyafanya ya kuingia kwenye ndoa ni sahihi. Na pia jitambue wewe kuwa ni kitu chema, wewe ni kibali kama binti. Wewe ni kibali, unaishi kwa utaratibu, unaishi kwenye upekee, hauna mashindano na mtu yoyote. Nimesema unaishi kwa utaratibu, unaishi kwenye upekee, na pia usiwe mtu wa mashindano na mtu yeyote, kwamba unafanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako. Usikubali. Usifanye kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako. Fanya kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wako. Mambo mengi ambayo yanawachelewesha mabinti kuingia labda kwenye ndoa au kuliendea kusudi la Mungu ni kwamba unatafuta mashindano na mtu.
Kuwa wewe. Haleluya. Kuwa wewe. Kuna namna ambayo Mungu anataka uwe. Na hiyo namna ili utokee wewe lazima umjue sana Mungu. Huwezi kutokea wewe ghafla tu. Ukimjua sana Mungu, ukikaa katika vina na Bwana, utaanza kujitambua sasa. Kwa sababu lile kusudi la Mungu litaanza kutoka ndani yako na kudhihirisha ukuu wa Mungu. Sasa utajua mimi ni mwimbaji, mimi ni nabii, utaona unabii unatoka. Labda mimi ni mwalimu, unaanza unaona sasa unaenda mashuleni kufundisha, hakuna anayekuamrisha. Unaona mimi ni mwinjilisti, unaanza unafikia watu unawashuhudia habari za Yesu, mabinti zako wanaokoka kwa sababu umejijua wewe ni nani na ukutaka mashindano na mtu yoyote. Kwenye mashindano hakuna kujivumbua. Kwenye mashindano hautajijua. Ili ulijue kusudi la Mungu lililo ndani yako, usikae mahala pa kushindana na mtu yoyote. Kila mtu ana kusudi lake. Na ndio maana hata ndoa hazifanani. Namna wanavyoishi Pastor Sarah na Albert sio namna mimi ninavyoishi na Yohana. Kuna vitu tunatofautiana pamoja na ukaribu tuliokuwa nao. Namna anavyoishi Pastor Mage na Jimmy, kuna namna wana namna yao ambayo mimi hata siishi hivyo na Yohana. Kwa hiyo kila mtu kama lilivyo kusudi la ndoa, na ndivyo hata katika lile kusudi lako binti ambalo Mungu kaliweka ndani yako, una namna yako. Usitake kushindana na mtu yoyote. Jiishi wewe. Jiishi wewe, kuwa wewe. Fanya wewe katika maarifa unayopewa. Fanya wewe, jiishi wewe, ili kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako kiweze kudhihirika, ili watu tuweze kufaidiana, ili uweze kufaidiana na mwenzako na jirani yako ambao yuko hapo pembeni yako. Usipojiishi wewe, kuna namna hautamfaidisha mwenzako. Yamkini wewe una neema ya kuomba, mwenzio hana, lakini wewe unang'ang'ania uwe na ile neema ambayo mwenzako anao ya kusoma neno na kuliishi na kuanza kwenda kuwashuhudia watu. Wewe neema kushuhudia labda hujaipata. Wewe pambana kwenye maombi, kuna vitu utaviinua. Yamkini yule anaenda kushuhudia, wewe ndio umekuwa nguvu yake. Kila mtu ana namna yake. Kuna mtu anaweza akaomba masaa hata 5. Kuna mtu akiomba nusu saa tu, anakwambia naomba nusu saa tu na ndani yangu najisikia nimemaliza. Wewe unaanza kushangaa. Lakini kuna mtu ana namna yake. Mimi kwanza ukiniombesha maombi yako, mwanangu anajua. Mimi ukiniombesha maombi ya dakika 5 sikuelewi. Yaani sikuelewi. Mimi nataka niombe hadi moyo wangu niusikie. Nasema ewa. Hapo sasa kuna kitu ndani yangu naona kimefanyika. Lakini kuna mwingine anakuambia mimi dakika 5 tu. Kuna mwingine nilikutana naye ananiambia mimi naomba tu kitandani. Nikamwambia unaomba kitandani unaombaje mtumishi? Mimi nitalala sasa. Yaani niombe kitandani? Siwezi. Kwanza siwezi. Ikishafika tu saa 9, saa 8 unajiona tu kila ukijigeuza usingizi hauji. Ukigeuka ukimshika Yohana hivi usingizi hauji. Unajikuta unashuka kitandani unaenda sebleni. Kwa sababu gani? Kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kwa hiyo yule wewe hatakiwi kutulia. Soma neno la Mungu. Jibidishe. Omba, mwagilizia. Omba hata kama unajua kuomba kidogo kwa dakika 5, anza. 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 Siku utajikuta nenda nusu saa. Siku utajisikia unasikia sauti ya Roho Mtakatifu. Siku utajisikia nenda sehemu fulani. Siku utasikia nenda kwa wagonjwa, nenda kashuhudie mabinti, nenda gerezani, nenda sema na huyu, sema na huyu, mwambie hapa Bwana anaja na yeye, sema naye kwa habari ya wokovu. Unaona kila mtu unayezungumza naye hachomoi, anaokoka tu. Anaokoka tu. Anaokoka tu. Mimi Roho wa Mungu alinifunuliaga kitu Na iko nakitumia hadi leo, kwamba mtu yoyote anayekutana na mimi nikizungumza naye namwambia Roho Mungu, kama hajaokoka atakujua wewe. Kwa sababu gani? Nimetambua kwamba kwenye wokovu kuna watu ambao wanaisikia kweli, lakini wewe unaweza ukawa na neema kwenye kinywa chako. Ndio maana Biblia inasema neno yenu yakolee munyu. Ni munyu au ni munyu eh? Yeah, sija maana Kiswahili nacho. Ili awafae wanao wenye uhitaji. Kwa hiyo nimegundua kwamba ziko neema ndani ya kinywa changu, naweza nikazungumza na mtu kwa habari ya wokovu na akaokoka kiwepesi. Mwingine nikiona huyu mgumu mgumu huyu, namtafutia tu zawadi. Nitamkaribisha hata nyumbani kwangu. Nitatafuta hata namna ya kuzungumza naye. Kuna mahala nipo, kuna kazi fulani naisimamia. Kuna kampuni fulani nipo nasimamia saizi. Pale mahala nilipo, wale watu nilikuta wote hawamjui Mungu. Wote. Nikaanza kuwekea mkakati. Maombi kabla ofisi haijafunguliwa. Wako Waislamu na Wakristo. Na tunaomba kwa jina la Yesu. Wewe pamoja na dini yako tutaomba kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kuna utaratibu nikauweka kwa sababu ninajua hiki ndicho cha kwangu. Ndio kinatakiwa kitawale mahali hapa ili hawa watu wote waweze kumjua Kristo. Kwa hiyo wewe binti, kwa kile ambacho Mungu akiweka ndani yako, jiwekee mkakati. Popote ulipo lazima wakutambue kwamba upo, kwa sababu ndani yako kuna hazina kubwa yenye thamani kubwa, wewe binti Malkia. Gundua kile ambacho kiko ndani yako ili uwe na ujasiri wa kusema na watu kwa habari ya kumjua Kristo, na watu waokolewe, na mabinti wenzako waokolewe, waweze kumjua Mungu na uweza na nguvu zake kama wao ulivyomjua. Haleluya. Amina. Pointi yangu nyingine, sijajua niko bado dakika ngapi? Bado. Nataka uandike hiki. Kuna kitu ambacho nilipata kati na tafakari kwa habari ya kumjua sana huyu Mungu. Na nikitafakari kwa habari ya kile kiburi ambacho kilimwangusha Vashti, nitaka nikizungumze pale, Roho wa Mungu akanitoa kwanza, ilikuwa bado wakati wake. Lakini nataka nikwambie binti, usipomjua sana Mungu, kuna hali au tabia zinaanza kuinuka ndani yako. Muda wangu umeisha? Amina. Hii ni pointi yangu ya mwisho. Kuna hali ambazo zinaanza kuinuka ndani yako kama binti. Na sisi tunapoingia darasani tunafundishwa hili somo la kiburi. Lakini wakati nina tafakari huyu binti Malkia, nikasema kitu kikubwa sana ambacho kingine kinaangusha mabinti na kilimwangusha Vashti, kiburi tu. Kwa hiyo wewe binti Malkia uliye mahali hapa, hakikisha ndani ya moyo wako kiburi hakikai. Andika haya maandiko haraka haraka tu. Andika Mithali 16:5. Andika Zaburi 119:21. Na hiki kiburi unaweza ukajikuta kinakufanya hata ushindwe kuifurahia ndoa yako hapo baadaye, kwa sababu kinakuingiza katika gharama. Na ukisoma hiyo Mithali anasema kwamba, mimi niliandika hivi, niliandika A, utaandika A. Kinakufanya kuwa chukizo kwa Bwana. Kiburi kinakufanya kuwa chukizo kwa Bwana, kwa sababu unakuwa umeenda kinyume na maagizo ya Bwana. Kwa hiyo kiburi kinapokuja kinakufanya wewe uwe chukizo. Isome tu hiyo 5, hiyo Zaburi 16:5 tu hapo, ili nimalizie na hizi point tuweze kumshukuru Mungu.
Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu.
Haleluya. Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana. Kwa hiyo kiburi kinakufanya uwe chukizo. Kiburi pia kinakushusha. Utaandika pia Mithali 29:23. Utaisoma baadaye wewe mwenyewe. Kiburi kinakushusha. Kwa hiyo binti, lazima ujue unaporuhusu kiburi kinakushusha, kinakutoa mahala pa utukufu, kinakutoa mahala ambapo Mungu alikukusudia wewe kuwepo. Unakuwa tena huna thamani kwa sababu ya kiburi chako. Uzuri wako unakuwa uonekani. Tumeona kwamba binti sisi ni wazuri, uzuri unakuwa haupo tena kwa sababu ya kiburi. Kiburi pia kinaleta aibu. Andika Mithali 11:2. Andika kiburi kinaleta aibu. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Hiyo Mithali inatuambia hivyo, Mithali 11:12. Kwa hiyo lazima ujue Mithali 11:2, sorry. Lazima ujue unaporuhusu kiburi, aibu inakuja, kushushwa kunakuja, unashushwa, aibu itakuwa kwako. Kwa hiyo wewe binti, hakikisha roho ya kiburi haikai ndani yako. Ni hali ya kuona wewe unaweza kuliko wengine, wewe uko juu ya wote, unaweza kila kitu. Nataka nikuambie binti, kubali kujishusha. Majira ya Bwana ni sahihi, hata Bwana anapokuinua, kubali kujishusha. Haleluya. Kubali kujishusha, ingiliana na kila mtu. Hata kama Mungu amekubariki una karama ambayo hakuna mwingine kanisani anayo, jishushe. Teola siku moja alitoa ushuhuda hapa. Alikuwa anaenda, alialikwa mkutano mkubwa na dau kubwa tu. Mama akamwambia tulia Teo, majira bado. Kubali kushuka. Unaenda kuomba tarehe ya kufunga ndoa, unaambiwa subiri, tulia, huwezi jua Apostle Lilian ameona nini. Usijifanye una kiburi ukaenda ukaenda, na kuambia utarudi. Tutakuwekea mikono, tutakufanyia deliverance afu tunakurudisha. Kwa sababu Living Water, kanuni yetu ya ndoa, hakuna kusema kwamba watu wataachana. Anachokiungamanisha Mungu, mwanadamu afanyaje? Pigie Bwana makofi. Simama mshangilie Bwana. Simama mshangilie Bwana. Roho wa Mungu akupe neema. Kiburi kisikae ndani yako. Kwa dakika chache tu wakati nashuka, utamwambia Roho wa Mungu, niumbie moyo wa mnyenyekevu. Niumbie moyo wa unyenyekevu. Niondolee kiburi, niondolee majigambo. Niondolee chochote kinachonifanya nishindwe kulifikia kusudi lako katika ubinti wangu. Sema na Roho Mtakatifu kwa dakika chache tu. Roho wa Mungu, asante kwa ajili ya neema yako. Ninakushukuru kwa ajili ya mabinti hawa Bwana. Wewe uliwajua katika umilele wako. Na ndio maana asubuhi ya leo unaenda kuwaandaa kwa habari ya ndoa takatifu yenye utukufu. Tumejifunza mengi na kuhitimisha kwa habari ya kwamba kiburi hakitakaa ndani yetu. Roho wa Mungu, neema yako ikaachilie badiliko la kweli ndani yetu. Ndani ya mabinti hawa Bwana, neema yako ikawaneemeshe, unyenyekevu ukaumbike ndani yao. Baba, nami kama mtumishi wako ulionipa neema, ninawabariki katika roho ya unyenyekevu. Roho wa Mungu, endelea kuwaandaa kuwa mabinti ambao wataingia kwenye ndoa zenye raha na utukufu mkubwa. Kwa ndoa zao wengi wataokoka, kwa ndoa zao wengi watakujua wewe, kwa ndoa zao Kristo utahubiriwa, kwa ndoa zao Bwana uchaji utakuwa ni mkuu. Baba, asante, ninawabariki kwa utukufu wako. Amen. Pigie Bwana makofi.